Aokigahara ni msitu unaojulikana kama msitu wa kujiua au bahari ya miti. Ni msitu ambao una ukubwa kilomita za square 35 ambao uko karibu na milima ya Fuji huko Japan. Msitu huu ni msitu ambao mbali na kuwa ni kivutio kikubwa cha watalii, ni msitu ambao unasemekana kuwa na mambo ya ajabu, mambo ya kutisha na mambo ya kuogopesha. Ni kawaida kabisa ukiwa ndani ya msitu huu wa Aokigahara kusikia sauti ikiliita jina lako na usionekane mtu anayeliita. Pia inasemekana kwenye msitu huo unaweza kumwona mtu kwa mbali, na ukijaribu kumsogelea mtu huyo hupotelea ndani ya miti ya msitu huo. Msitu huo unasemekana una mapepo ya Kijapan, kwani tokea uwepo wake ni maelfu ya watu wamekuwa wakikutwa wamekufa maeneo hayo. Inasemekana kuwa baada ya watu hao kufariki kwa kujiua, nafsi zao hugeuka mapepo na kuingia ndani ya miti ya msitu huo, ambapo kwa mwaka 2010 pekee watu 54 wamekutwa wamekufa ndani ya msitu huo. Tafiti zaidi zinasema kuwa tokea mwaka 1988 walipoanza kufanya hesabu za watu wanaojiua msituni hapo, ni watu 30 kila mwaka huenda msituni hapo na kujiua. Mwaka 2003 miili 105 ilikutwa msituni hapo, watu wakiwa wamejiua, ambapo ilizidi rekodi ya watu 78 kwa mwaka 2002 ambao walikuwa katika msitu huo wakiwa wamefariki. Mwaka 2010 ilikadiriwa kuwa watu 200 walijaribu kujiua na kati ya hao 54 walifanikiwa kujiua na waliobaki waliponea chupuchupu, lakini ukiwauliza wanusurika hao wanadai hawakumbuki chochote. Inasemekana mapepo ya msitu huo hutoka msituni na kuwaingia watu bila kujitambua na kuwapulizia nafsi ya kifo inayopelekea kuelekea kwenye msitu huo na kujiua. Sasa cha kushangaza, matukio ya kujiua yanaongezeka sana mwezi Machi, mwisho wa mwaka wa fedha wa Kijapani, ambao Wajapani wao wanauita fiscal year. Mwaka 2011 watu wengi waliojiua hapo msituni walitumia njia ya kujinyonga na wengine walitumia madawa ya kulevya kupitiliza. Siku za hivi karibuni serikali ya Japani imeamua kuficha namba za watu wanaojiua, lakini inasemekana mpaka mwaka huu, kwa maana ya mwezi huu, tayari kuna watu walishajiua msituni hapo. Kwenye msitu huo wa Aokigahara ukiwa unaingia, utakutana na vibao ambavyo vinaelezea kuhusu msitu huo na onyo utakalopewa wewe kama mtalii. Msitu wa Aokigahara umewekwa kwenye media ambapo mwandishi maarufu wa vitabu wa Japan Seicho Matsumoto mwaka 1960 aliandika kitabu kiitwacho Kuroi Jukai au Black Sea of Trees, ama kwa Kiswahili Bahari Nyeusi ya Miti. Huko Hollywood nao hawako nyuma, kwani mwaka huu huu kuna filamu inaitwa The Forest iliyoongozwa na mwongozaji maarufu wa filamu Jason Zada na imetayarishwa na David Goyer ambaye ni mtayarishaji maarufu wa filamu duniani. Na ikumbukwe David Goyer ndo mtayarishaji wa filamu ya Blade, Batman Begins na Man of Steel, Superman based movie. The Forest imechezwa na Natalie Boma na Tyler King na filamu hiyo imetoka Januari 8 mwaka huu. Simulizi ya msitu huu wa Aokigahara huko Japani imesimuliwa na Voice of Siraji. Graphics amefanya Tony Graphics na hii ni The Story Pack ya Bongo Digital TV.